Muktasari kwenye anga za kimataifa, nyota wa Argentina Angel Di Maria amesema anaamini atakuwa vizuri kuitumikia vyema nchi yake katika mchezo wa fainali ya michuano ya Copa America Centenario ya mwaka huu dhidi ya Chile alfajiri ya kuamkia hapo kesho baada ya kupata ahueni kutokana na majeraha yaliyokuwa yakimkabili. Di Maria ambaye aliumia katika mchezo dhidi ya Panama amesema anachotaka yeye ni kucheza mchezo wa fainali na kuongeza kuwa ameshindwa kufanya hivyo katika fainali mbili zilizopita, ile ya kombe la dunia dhidi ya Brazil na michuano ya Copa America dhidi ya Chile, na hategemei kukosa fainali hii ya aina yake ambayo nyota mwingine wa kikosi hicho Ezequiel Lavezzi hatakuwepo kutokana na kukabiliwa na majeraha. Fainali ya michuano ya Copa America Centenario ikiwa ni miaka 100 tangu kuanzishwa kwa michuano hiyo mikongwe duniani mwaka 1916 inafanyika alfajiri ya kuamkia kesho katika dimba la MetLife mjini New Jersey kwa Argentina kumenyana na Chile ambao ni mabingwa watetezi, ikiwa ni mara ya pili mfululizo baada ya mwaka jana kupa mara tena katika fainali na Chile kuibuka wa babe. Na muktasari kabisa katika michuano ya Euro, hatua ya 16 bora wenyeji Ufaransa wameifunga timu ya Ireland mabao 2-0 na kufuzu kwa hatua ya robo fainali kwa mabao ya Antoine Griezmann aliyefunga mabao yote mawili katika mchezo uliofanyika mapema hii leo. Lakini pia mchezo unaendelea sasa hivi kipindi cha pili kati ya Ujerumani na Hungary. Mpaka sasa Ujerumani walikuwa wanaongoza mabao 2-0, mabao yakifungwa na Mario Gomez pamoja na mlinzi wakati wa timu ya taifa ya Ujerumani, huyu ni Jerome Boateng ambaye amefunga pia bao moja, mabao 2-0 Ujerumani wanaongoza dhidi ya Hungary. Naam.